Mimi shida yangu tu na wewe ni tafadhali, tafadhali, shosho yetu, shosho yangu, toka TikTok, wachana na TikTok. Tulikuchangia hiyo 10 million. Kama uko na shida ingine, tafadhali wacha kuleta hizo shida hapa kwa TikTok. Utachambwa huku, ni wachambaji, utanyoroshwa na design nyingine haiko. Kumejaa bullies na wengine wanakutumia kama content. Kama for example hapa kotini umeletwa kuaibishwa, kwa sababu hakuna mtu atakuchangia hapa hata sumuni moja ng'o. Hatuwezi kuchangia huko 7 million, hata ule DJ hata kuchangia. Wamekuja hapa kukudhalilisha na kukuaibisha na watakutumia kama content. Bora yao viewers wako hapo juu, hawa hawajali. Koma, achana na kina Obidan, achana na hawa kina Lady Jacqueline. Hakuna mtu atakutumia atakusaidia hapo na kitu yoyote. Wewe pigia wale akina Jude, pigia akina Manzi wa Meru, kama umeboeka watakuja wakutembelee. Lady Jacqueline hata tufanye nini, hata toka penye yako akuja kutembelee. Haya, hiyo ni kitu ya kwanza, shosho. Kitu ya pili,
Guys, huyo ni Prince Mwiti. Guys, I hope mlisikia ile video yenye Prince Mwiti alikuwa anaambia Shosho wa Chira ati Shosho, usituone sisi kama ni matako yako. Imagine. Imagine. Na unaona saizi ako hapa live one on one akimuongeresha. Imagine. Unajua huyu Shosho hata amelia. Guys, endeleeni tu, tutaendelea kusikia, but imagine Shosho alilia kusikia ile maneno Mwiti alimrushia. Sikizeni hapa pia ya Peter Kioi inakuja. Sikizeni.
Weka watakuja wakutembelee. Lady Jacqueline hata tufanye nini, hata toka penye yako akuja kutembelee. Haya, hiyo ni kitu ya kwanza, shosho. Kitu ya pili, kama kwani unasema uko lonely, kwani wewe usikizani na watu wa huko, wa mama wa huko kwa kanisa? Hauna mama wa kanisa wenye unaendanga huko nao umtembee nao, wenye unatembeanga nao? Si unafaa kukuwa unatembea na wamama ukifeel uko lonely, usikae peke yako. Kwani ama usikizani na maneiba huko kwenyu ama ni nini? Mbona maana unasema uko lonely? Vitu zingine unafaa kuwa na wamama wa kanisa, wamama wa Women's Guild, wanakuja wanakuambia, wanakuwa mnakaa nao mnacheka cheka na shosho, keep busy. Mimi kama mama yangu ako age yako na anauza chipo, mamangu anachapa job pale Lang'ata, anauza chipo. Keep busy, tafuta kakazi ufanye, hata kama nikakuuza cereal huko penye huko, niliona ni pali pazuri. Tafuta ufungue kakazi, hata kama nikakuuza cereal ufanye, ama pia unaweza pikia watu chipo, ama ile talanta uko nayo.
Wewe wewe. Hey, ma advice nazo Mwiti jamani. Hey, ni kali kali. Guys, I hope munasikia zile ma advice zenye Shosho.
Ile uko nayo, keep yourself busy, usiwache kujifikiri, wache kufikiria mambo mingi. Usikuwa usikae tu chini unakuja unatuambia ati oh security. TikTok ilishakusaidia shosh. That was a lot of money, a lot. Shosho, hiyo ilikuwa pesa mingi sana walitukuchangia, it was a lot of money for you. Hata kuja hapa tena kutuambia tena tu ati oh tunatuletea mashida zingine, it is very embarrassing, shosh, na utajisubject to a lot of bullying. Tunakupenda sana, we love you. Hata kama watu wanakuongelesha aje, hii TikTok iko na wazimu wengi. Kwa hivyo wewe tuelewe, wazimu ni wengi, wale wengine wamevuta bangi, watakuja kwa kutusi, lakini mimi nimekwambia ukweli, tunakupenda na tutakuja memorial ya Chira, itakuwa next month memorial, tuna plan tutakuja huko to celebrate one year of Chira. Tunapenda, tutakupenda, usijali wewe, lakini nini, mambo ya TikTok acha, mambo ya
Asijari, lakini Mwiti ushamtukana bana. Unamwambia asijari nini? Eh? Guys, imagine anamwambia asijari na ashamtukana. Sikizeni Peter Kioi.
Greetings. I am Peter K and I present the comment section.
Peter Kioi.
Thank you. So, siongei na Lady Jacqueline, sina shida na Lady Jacqueline. I want to talk to Shosho ya Chira. And I'll be very specific and direct to the point. Shosho ya Chira, kabla Chira afariki na kabla Chira aondoke hii dunia, sisi hatukuwa tunakujua.
Hiyo nyumba uko ndani ni kwa sababu ya jina ya Chira. Hizo vitu zote umepata hata 8 million ni kwa sababu ya vitu ya jina Chira. Alipoondoka duniani alikuwa anatamani kwamba apate mahali wewe uhifadhiwe, ukae pahali pazuri. Sahii kwa jina lake, hata baada ya yeye kwamba hayuko duniani, tumeweza kukuletea nyumba ambayo alikuwa anahitaji maisha yake yote. Na sisi tulikuwa tunataka mwanzo kununua shamba tuzike Chira hapo ndani kwa hiyo shamba ndio asisumbuliwe. Saa hii Chira akiwa duniani alikosa amani, tena akiwa amekufa akose amani.
Oh my goodness, guys, that is so so disrespectful of Peter Kioi. Guys, yani hakuna venye, yani unaweza ongelesha mtu hivyo. Ukijua ukweli amepoteza. Shosho hakutaka apoteze Chira ndio afike pale. So guys, acheni tuendelee kusikia venye Kioi have to say, but that is so so disrespectful.
Upendezwi na mazingira. Ukweli ni kwamba haujui kuishi na majirani. Majirani wako wamekuja huku wamesema wewe ni mtu wa vurugu na upendi amani na umekuwa na kiburi, na hiyo ni ukweli. Shosho Chira, ukiuza hiyo nyumba ukuje tena TikTok tuchange. Tunachanga kwa sababu gani? Uko na makao sasa hivi, uko na chakula, uko na kila kitu. Si kila mtu anachangiwa hii TikTok. Sometimes unafaa ujue kwamba kuna watu wengi wamefariki na hawajulikani na hawajachangiwa. Hii comment section kuna mtu mwenye sasa hivi anasafa hata hana maziwa, lakini kwa sababu ya Chira jina yake uko hapo juu, hata tunaweza kutumia 100 kwa sababu ya jina yake. Sisi hatukujui kabisa, sisi hatukujui. Ile ukweli kabisa ni kwamba sisi hatukujui, sisi tunajua Chira. Na kama unaweza kumtesa akiwa kakaburi, inamaanisha ulikuwa unamtesa akiwa hai, na ndio maana yake alikuwa na depression. Nakuambia kitu ya kwanza,
Oh my God, guys, that is very very wrong. Imagine kuongelesha shosho kama huyu guy. Yaani hawa vijana wadogo hawa hawana heshima. Aki Peter Kioi hana heshima. Hmm? Ati alikuwa anamtesa. We, we, we. You know, sometimes nasemanga heri tu ambie mtu hatutaeza, sitaeza, na hiyo ishie hapo. Lakini kukuja kuleta maneno hapa na hapa, guys, hata wana make shosho akuwe content pale, venye tu watu wanasema. Hmm? Wanatumia shosho kama content. We, hii nayo ni ingine.
Peter Kioi, I opt to interject.
nyumba.
Ongelesha shosho in a manner yenye iko respectful
Stop it kabisa.
Okay, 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 okay.
at the end of the day. Thank you, Peter Kioi. I opt to interject with you, Peter Kioi. Ongelesha shosho in a manner that to respect pia at the end of the day.
Sawa, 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 sawa.
Thank you.
Shosho, sisi tunakwambia ukweli ni hii basi. Sisi hatuchangi tena. Kama umekuja kutaptap, Mungu akusaidie. Na kama umekuja kuuza nyumba, ujue tunakuja memorial na lazima tukuje kwa hiyo nyumba yenye tulijengea Chira. Tunakuja memorial. So mwenye atakuwa kwa hiyo nyumba, kama ni wewe ama si wewe, lazima apokee wageni ambayo wasiotarajiwa. Asante.
Thank you.
Shosho, uko na maoni ya kusema?
Saiti. Lady Jacqueline, watu wote mko hapa, mko poa wote, nimewasalimu na nimewaambia kitu ya kwanza, murespect you shosho. Kitu ya pili, hata comment section wote mko hapo chini, msifikirie mko light, sio nyinyi mchanga. I want to tell you shosho, watu wanakuambia hapa hawachangangi, wasikuulize maswali na wafanyi kitu. Hivi ndio mnaua wazazi wa watu. Respect nawaambia. Shosho, uko na right. Hiyo nyumba imeandikwa jina yako, uko na right ya kuuza hiyo nyumba, utafute pali unataka nyumba. Mumekuwa mkifinyilia wanyonge, na angalia hapa, mtafanya huyo sasa akufe. Vitu za TikTok, respect that nonsense. Mkuwe na heshima kwa wamama wakubwa. Ndio maana mnahangaika hiyo Nairobi. Hivi ndio mnafanya mpaka wazazi wa watu. Hivi ndio wa mamangu anapigwa mapicha ushago. Msiburi watu ati because mlimpea. Wacheni akae. Kumanini na nyinyi. Mnanifanya natetemeka mwili yote because mnahangaisha watu.
Wewe usitutusi.
Tunaheshimu lakini hatuchangi.
Hakuna pesa mnatoa, trust me vita.
Hatuchangi.
Watu walichanga, walitoka Amerika, watu walituma pesa hii nyumba zifike kubwa, wametoka Europe, watu from Dubai.
Hatuchangi. Hatuchangi. Hata wewe ukimaliza kujenga nyumba ni yetu.
Jeffrey, Jeffrey, tulia.
Hata wewe ukimaliza kujenga nyumba ni yetu.
Jeffrey, tuko kwenye koti, tulia.
Wacheni kukua mnakuja
Hata wewe ukimaliza kujenga nyumba inakuwa yetu. Umesikia?
We, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. Kavita kametokezea hapo. So guys, mimi my opinion, kama Shosho ya Chira alikuwa anataka kutengenezewa electric fence, okay? Ama kama alikuwa anataka kuhama, au watu wangemwambia Shosho, maybe kuna zile pesa zenye ulikuwa umebakisha, we fanya nazo, eka nayo electric fence. Na kama ni kuuza nyumba unataka kuuza, we don't care. Wewe fanya kitu yenye unataka na hiyo nyumba, sisi tulikupea. If you want kuhama, chukua virago zako hama. Kama unataka kwenda kuishi kwa nyumba ya container, kuzalisema hata anaweza nunua container, well and good, okay? Cause walimpatia guys, ukipatia mtu kitu ushinde pale ukimfuata yeye amefanya nini, amefanya nini nayo. Yani the moment you gift someone something, waache. Wakitaka kutumia vibaya, well and good. Wakitaka kuituza, well and good. Wakitaka kuizarisha, well and good. Cause hata shosho anaweza uza ile nyumba, maybe anunue nyumba kidogo na maybe zile pesa zingine aweke kwa biashara. Cause maybe yeye anakaa pale anaona okay, niko na nyumba kubwa lakini hana pesa. So me I don't think kuna mambo ya kushinda hapo watu wakiangalia mkisema nyumba yetu, nyumba yenu na nyinyi na nani? Saizi hata sheria, hata mkafor sheria, saizi shosho ndio anaoni ile nyumba, jina iko kwa Adahanim. So hakuna venye mtashinda pale kwenda kusema yeye ati nyumba yetu, nyumba yenu nyinyi na kina nani? Mlichanga na hiyo ikaisha. Alafu guys, watu wenye walichanga pale ni watu, yani si ati ni mtu mmoja au useme wewe ndio ulimpea ile nyumba tu peke yako. Na hata kama wewe ni wewe ulimpea ile nyumba na imeandikwa under her name, okay, that means anai own, okay. So guys, let me tell you, heshima ni kitu ya maana sana. Sometimes we talk, okay, unaweza fikiria ni content, but ushosho kama ule unaweza muongelesha pale, unaona venye alikuwa analia guys, machozi ingine inakuanga baya sana, anaweza lia hivyo juu ya uchungu, na wewe ukifikiria tu pale ulikuwa unaongea ujipate kwa shida sana. Yani angalia ile mambo yenye unaongea. Be wise ukitoa maneno kwa mdomo yako, cause maneno ingine huwa inaumiza sana na the moment imeumiza mtu akilia, okay, hiyo machozi inaweza ikakurudia na hutakuwa na amani, hutapata amani hata kidogo. Yeah, so guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, mimi nawaacha, nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye. Much love.